Mapito kwa mjane anaponyang'anywa mali. Mapito kwa wanandoa wanapofarakana. Mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi. Mapito kwa wachumba wanapodanganya.
Kwanza hebu tu exhaust hayo maneno mawili, utakatifu na ndoa.
Duniani mapito ambayo kweli
Utakatifu ni kusema nini? Utakatifu ni kuipata haki isiyopatikana kutokana na mwanadamu mwenzako au kwa kiumbe chengine chochote kile chini ya mbingu na hata katika mbingu. Utakatifu ni haki inayopatikana kutoka kwa mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Utakatifu hupatikana kutokana na muumba aliyekuumba, na utakatifu uja kwa njia ya kumwamini yeye na kumtii yeye aliyekuumba, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Muumba alipompatia usingizi Adamu na kumtoa ubavu na kufunika kwa nyama na hatimaye kumfanya mwanamke na kumwamsha Adamu na kumpata mwanamke yuko mbele yake wanayefanana naye. Hakuna itikadi ilifanyika hapo katikati. Hakuna masharti yalipewa Adamu atimize kwanza ndio afanyiwe hiyo. Iko basi, kama hakuna masharti leo, tuangalie masharti haya yanaingia vipi na yanatoka wapi. Basi ni nani Adamu alipatia mahari nani ndio akampata Hawa? Mbona muumba hakumpatia Adamu masharti ili huyu awe mkeo? Adamu, uende ukanitafutie ng'ombe 5 huko msituni uniletee. Na Paulo naye anasema hatupo chini ya sheria bali tupo chini ya neema. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha mambo yote kwa aliyeamini. Aliyefanya nini? Anastahili kuyafanya mambo yote yaliyo ya sawa na ambayo ni ya haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya kutimiza sheria. Na utasikia wanapokuwa katika bargaining ya mahari, unasikia wazazi wa msichana wanasema huyu mtoto wangu amesoma mpaka university, kwa hivyo ni lazima niregeshewe gharama zangu za kumsomesha. Huyu mvulana ndiye hajasoma. Huyu mvulana hajasoma, yeye ni dubwashi, hajaenda shule, hajasoma, na yeye gharama zake zitarudishwa na nani? Wakati ni sasa, maana utakaposhirikishwa imani ambazo ni za mila na itikadi, umemtenda Yesu dhambi, na hiyo ndoa yako imeingia unajisi. Kama ni mwenye dhambi, kama ni mtaifa, sina vita na wewe, fanyeni utaifa wenu, fanyeni vituko vyenu, maana mataifa ni wa vituko. Lakini hili ninalofundisha ni la watakatifu na wateule, maana mataifa walizoea kubebana na mashaka, lakini ninalofundisha lataka kutakasa maisha ya watakatifu, lataka kuwaondolea lawama wateule wa Yesu, maana siku zimeisha na tumeandaliwa makao matakatifu mbinguni. Twende tukaribu. Sheria ikiingia muingiza nani? Mwanadamu kwenye dhambi. Na Paulo naye anasema hatupo chini ya sheria bali tupo chini ya neema. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha mambo yote kwa aliyeamini. Aliyefanya nini? Anastahili kuyafanya mambo yote yaliyo ya sawa na ambayo ni ya haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya kutimiza sheria.
Inapoingia huleta haki. Ile haki unapoipokea kwa Yesu inakupa utakatifu, righteousness. Ikiwa nipo ndani ya Yesu, mimi ni mvulana, imenipasa kutambua ni haki yangu ninapotimiza wakati wa kuoa nioe bila kikwazo. Akiingia mtu alete kikwazo juu ya kuoa kwangu na kuolewa kwangu, ameleta sheria. Na akiileta ile sheria inaniweka katika kifungo cha dhambi. Maana nitakapoivunja sheria yake nimetenda dhambi kwake. Nimemtenda dhambi kwa sababu sikuitimiza sheria yake. Na utasikia wanapokuwa katika bargaining ya mahari, unasikia wazazi wa msichana wanasema huyu mtoto wangu amesoma mpaka university, kwa hivyo ni lazima niregeshewe gharama zangu za kumsomesha. Huyu mvulana ndiye hajasoma. Huyu mvulana hajasoma, yeye ni dubwasha, hajaenda shule, hajasoma, na yeye gharama zake zitarudishwa na nani? Hivyo huu ni mchezo wa paka na panya ambao umekaribisha kitu kinaitwa sheria, na sheria inapoingia mahali huleta kitu kinaitwa mila, itikadi. Nini? Na unasikia wanasema huku kwetu huwa tunafanya huku. Ukisikia huku kwetu jua mila imeingia. Sawa? Sawa? Na wafunza hii mfunguke, lakini sijui kama mumefikia viwango na uwezo wa kuyastahimili haya, maana si rahisi. Lakini tusonge kwa andiko lingine. Wacha tuangalie mambo mengine. Wacheni niongee alafu mtauliza maswali baadaye kama wakati utakuwako. Maana sijui tutamaliza saa ngapi. Ni sawa? Naona itabidi tusimame hapo katikati tufanye warm up alafu tuendelee. Mmetaka fundisho zito, sijui kama mioyo yenu iko tayari kubeba hii. Ni nzito. Ni nzito kiasi. Haya mambo sikufunuliwa kwa sababu ya kitu chingine, isipokuwa nasema kila jambo kwake aaminie hutendeka na sababu yake kutoka kwa muumba wake. Kila jambo hutendeka kwa sababu yake. Tuko pamoja? Na ninasema hii kwa sababu wacha kuwa unasikia fununu. Sasa jana si leo. Kwangu jana si leo. Mimi leo sasa nimeoa, niko na mke yuko pale nyuma. Jana si leo. Kuoa na kuolewa sio sifa, bali ni utukufu kwa Yesu. Aliyeanzisha kazi hiyo ndiye anayepokea nini? Utukufu, sio sifa. Kama unatafuta kuoa au kuolewa upate sifa, you have missed the target. Lakini jua leo ya kwamba kuoa na kuolewa sio sifa, bali ni utukufu kwa yeye aliyewaumba. Sawa? Na ni haki ya kila mtu anapotaka kuoa na kuolewa itendeke hivyo ili impe Yesu nini? Utukufu. Patia Yesu sadaka ya makofi.
Tuko pamoja? Si lazima ati nimwambie asimame ama aje hapa mbele, si sifa. Bali ni nini? Hii maneno sijui Yesu ananipatiaje kitoka wapi, sielewagi. Yesu naye wa maajabu kweli. Nilitolewa kwa dini, Yesu akanifundisha kuzijua njia zake na akanifunza kuishika imani. Niwafunze na wengine kuishika imani, watoke katika sheria za dini, wasitawaliwe na sheria, watawaliwe na Roho wa Kristo aliye ndani ya neema ya Yesu Kristo. Usipotambua yule ambaye amekuoa, usipotambua huyo ni mfupa katika mifupa yako, na wewe usipotambua ya kwamba wewe nawe ndiye mifupa yake na nyama zake, you will mess up. You will mess up. You will do what? You will mess up. Patia Yesu sadaka ya makofi. Kwa imani, kwa imani mambo yote yawezekana.
Kwa imani mambo yote yawezekana.
Kwa imani, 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 kwa imani mambo yote yawezekana.
Tosha. Mbona hatuimbi kwa sheria, kwa sheria mambo yote yawezekana? Kwa sababu ni kwa imani peke yake. Mambo yote kwa imani yanawezekana. Unaweza kuoa bila kutoa mahari. Kwa imani yanawezekana. Kwa imani yanafanya nini? Yeah. Hebu tusome maandiko mengine. Yesu akanifundisha mambo haya kutokana na jambo hilo ambalo limenitendekea. Tuko kwa kitabu cha Mwanzo vile vile 24. Mwanzo 24. Hebu tuangalie ni nini kinachotendeka kati ya Ibrahimu na mwanawe Isaka anapofikia wakati wa kuhitaji mke wa kuishi naye hata kifo. Ni nini inafanyika? Hebu tusomee kuanzia mstari wa kwanza.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 24 kuanzia mstari wa kwanza. Basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Yesu alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Ibrahimu akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyetawala vitu vyake vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu,
Tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu.
nami nitakuapisha kwa Yesu muumba wa mbingu na muumba wa nchi,
Ndio. Ndio.
kwamba hutamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani,
Kwamba hautamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani.
ambao nakaa kati yao,
ambao ninaishi kati yao, naishi hapa kati yao.
Bali enenda hata nchi yangu
Bali enenda mpaka nchi nilikotoka.
na kwa jamaa zangu,
Na kwa jamaa zangu,
ukamtwalie mwanangu Isaka mke.
si kwa jirani, kwa jamaa zangu, si kwa jirani. Nenda mpaka nchi ya kwetu, uende katika jamaa zangu ukamtwalie mwanangu mke.
Yule mtumishi akamwambia,
Yule mtumishi akamwambia,
labda yule mwanamke hatakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahimu akamwambia, ujihadhari usimrudishe mwanangu huko.
Labda yule mwanamke hatafanya nini? Hataandamana nami kuja huku. Je, nimchukue mwanao nimpeleke niende naye huko? Akamwambia, jihadhari usifanye neno hilo.
Mstari wa 7, Yesu muumba wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya babangu na kusema nami katika nchi niliyozaliwa, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii.
Nitawapa uzao wako nchi hii.
Yeye atampeleka malaika wake mbele yako,
Basi atampeleka roho wake au malaika wake, in other words, mbele yako atakutangulia.
nawe utamtwalia mwanangu mke tokea huko.
Nawe hakika yule binti utakaye kwenda kumpata atakufuata, utakuja naye, maana ni agano langu na muumba wangu ya kwamba amenipa mimi na uzao wangu nchi hii. Haleluya. Kwa hivyo hauwezi umpeleka mwanangu huko hati akaishi huko, apate mke huko, aishi huko. Hapana, usifanye jambo kama hilo. Yeye aliniapia ya kuwa atanipa mimi na uzao wangu nchi hii. Kwa hivyo atakutangulia malaika wake, yaani in other words anamaanisha Roho wake Mtakatifu atakutangulia, na yule binti utakaye kwenda kutana naye huyo ndiye, na atakufuata, utamleta katika nchi hii, atakuwa mke wa mwanangu. Patia Yesu sadaka ya makofi. Tulia, tulia. Kwa nini anamkataza asiende kuchukua binti kwa Wakanani ambao ndio wanamzunguka, ambao ni majirani zake, anaishi na wao, mpaka aende nchi ya mbali kule alikotoka? Kwa nini? Hili ndilo agizo la muumba wa Israeli kwa wana wa Israeli, akawaambia msiolewe kwao kwa mataifa, wala nyinyi msichukue mabinti wa mataifa waolewe na wana wenu. Tuko pamoja? Msifanye hivyo, maana mtakapofanya hivyo mtasababisha ukengeufu. Kwa hivyo kuna mipaka inawekwa. Hiyo ndiyo sababu alimtuma haende katika jamaa zake, tena sio kwa jirani, kwa jamaa zake alikotoka Ibrahimu, huko aende akamtwalie mwanawe mke. Hivyo kanuni hii inatuwekea mipaka sisi tuliyemwamini Yesu, ya kwamba hatuna ruhusa ya kuenda kuoa kwa mataifa, hatuna ruhusa ya kuolewa kwa mataifa, watu wasioamini.
Jina la Yesu. Tumewekewa mipaka. Kwa nini? Kwa sababu tutakapofanya hivyo tutasababisha ukengeufu katika maisha yetu ya wokovu na utakatifu. Utaingia dosari na unajisi. Na hiyo ndiyo sababu wewe mama ulioko hapa na wewe mzee ulioko hapa, wakati umeendelea kufundishwa imani hii ya kumwelekea Yesu na kutembea na Yesu maishani mwako, na mke wako au mume wako ni mtaifa, hajaamini bado, ndiyo maana leo mnaona kuna vita kati ya wewe na mumeo, kati ya wewe na mkeo. Kuna vita, maana yeye hamuamini Yesu unayemwamini, na ile imani unayoifundishwa kila siku yeye hafundishwi. Yeye ni mtaifa, na kwa sababu ni mtaifa anakushinikiza ufuate miungu yake, na wewe nao unataka afuate muumba wako. Vita vitaingia katikati, crash will come in between. Vita vinaingia katikati, na usipokuwa mwangalifu utakengeuka na utarudi dhambini, utakengeuka na utarudi duniani, utakengeuka na utakubaliana na yeye. But who is to blame? Who is to blame? Blame yourself. Jilaumu mwenyewe, uliyasababisha mwenyewe, maana haukufuata kanuni na protocol ya neno la Yesu. Ndiyo leo ukisema madawa si mpango wa Yesu, vita vinainuka. Yeye ni mtaifa, anajua madawa ni mpango wa Mungu wake. Unapomwambia education si mpango wa Yesu, yeye anajua education ni mpango wa Mungu wake ili ajipatie utajiri. Vita vinaingia, crash comes in. Kwa hivyo wakujilaumu, ujilaumu. Na ndio maana mnaona wengi wenu mumeomba, mukaomba arekebishwe, atengenezwe, lakini bado haviwi. Neema bado haijamshukia, kwa sababu hiyo ndiyo mshahara unaopokea kwa makosa yako. Unalia ukisema, Yesu kwani unisikii? Yesu anasema alichopanda mtu lazima avune. Ndiyo anakwambia nasikia, lakini kuna neno nililolitamka nikasema apandacho mtu ndicho afanyacho nini? Sasa wataka nifanye nini? Omba neema uokolewe. Kama yeye si wa kuokolewa, wewe omba neema ukengeufu wake usije ukakugandamiza ukaenda jehanamu. Ndio maana mnasikia watu wakisema, na wazee wa mitaa na machifu wakisema injili ya Mackenzie inavunja ndoa. Sio injili ya Mackenzie, ni neno la Yesu. Imani hii lazima iende ibague kondoo na mbuzi, lazima iweke mipaka. Amri hiyo haikuwekwa na Mackenzie, amri hiyo imewekwa na Yesu mwenyewe. Akasema kuna mapatano gani kati ya anayeamini na asiyeamini? Tena kuna mapatano gani kati ya giza na nuru? Hivyo agizo hili ni kwa wanaoamini na watakaoamini. Ili agizo ni lao, ya kwamba msioe kwa mataifa wenye dhambi na wala msiolewe kwao.
Mataifa wenye dhambi. Muoane ninyi kwa famili moja ya Yesu, muoane ninyi kwa ninyi. Hapo ndipo hakutakuwepo na ukengeufu. Hapo ndipo hakutakuwepo na vita. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Sasa amemtuma akachukue binti kwa jamaa zake Ibrahim. Mtumishi akamwambia, na sasa yule binti akikataa kunifuata, je, nakuuliza nirudi nichukue mwanao niende naye? Sasa itakuwa ni Isaka anaolewa, sio Isaka anaoa. Na ikiwa ni Isaka anaolewa, imempasa aende akakutana na yule binti na waishi wapi? Akamwambia, hapana, usifanye mistake kama hiyo. Hivyo wewe mvulana ukienda kuona msichana useme ni mrembo, naye ni mtaifa, ni mwenye dhambi huko, na umfate uende ukamuoe, basi ni wewe umeolewa. Kwa hivyo huyo msichana ana haki ufate masharti yake. Yeye ni wa marembo, fata, mtengeneze kichwa. Ni wa matiti nusu, mnunulie vinusu vinusu. Ni wa tumbo kati, mnunulie hizo, maana wewe ndio umeolewa. Kwa sababu ana haki wewe ufate masharti yake, kwa kuwa wewe ulimfuata huko aliko dhambini, huko kwa mataifa ulimfuata. Na wewe binti ukienda kuolewa na mtaifa kadhalika, it applies. Anapokuambia hapa kwangu injili ya Mackenzie siitaki, hapa kwangu kuna kunywa madawa, sema yesa, ndio amani ipatika. Maana wewe umekubali kuolewa kwa mataifa, umevunja agano lako na Yesu, umekubali kuolewa kwa mataifa. Nenda na masharti yote uyaitikie. Hapa kwangu watoto wanasoma, sema yesa, maana wewe ndio uliolewa. Ni sawa sawa? Ili vita viishe, lakini ujue waenda wapi? Yes, unaenda jahannam. Lakini akimkubali Yesu wako na muumba wako, atatii masharti yako 100 kwa 100. Utakuwa umemuoa, atakuwa hajakuoa. Ukienda kwa dini, ukienda kwa kanisa ingine na umwambie imani yangu ndiyo hii, nikizaa watoto hawajui kitu kinaitwa education, wanafundishwa elimu ya mbinguni. Huyo akikwambia yesa, amepata neema ya wokovu wa kuingia mbinguni. Wacha afuatane nayo. Lakini ukisikia akikwambia ukileta hayo nitaita watu wa kwetu, aha, jua my friend umeingia kwenye makaa. Mtu wa tatu akiingia katikati ya wapendwa wawili ataleta sheria, hivyo atasababisha dhambi katikati hapa. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko Mwanzo, tuendelee Mwanzo hapo mbele. Tusikie story nyingine ya Yakobo naye. 29, Mwanzo 29.
Hebu tusikie ni nini kilichofanyika kuanzia mstari wa 15. Mwanzo 29. Hiyo nayo ni story ya Yakobo. Ni nini kinafanyika? Hebu tuangalie. Ama tungeendelea kidogo kwa ile ya kwanza. Kuna kapointi kana ringi tungekasikia pia hapo. Haya, hebu endelea kidogo.
Mwanzo 24, wacha tumalizie mstari wa 8 tuingie wa 10. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahimu bwana wake, akamwapia katika neno hilo. Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia ngapi? 10.
Kisha huyo mtumishi akatwaa ngamia 10 katika ngamia za bwana wake akaenda zake, maana mali zote za bwana wake zilikuwa mkononi mwake. Akaondoka akaja mpaka Mesopotamia, mpaka mji wa Nahori. Akawapigisha magoti ngamia nje ya mji karibu na kisima cha maji wakati wa jioni, wakati ambapo wanawake wanakwenda kuteka maji. Naye akasema, Ee Yesu muumba wa bwana wangu Ibrahimu, na kuomba mambo yangu uyajalie yawe heri leo, ukamfadhili bwana wangu Ibrahimu. Tazama, nimesimama karibu na kisima cha maji, na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Na binti za watu wa mjini wanatoka kuteka maji.
Basi na iwe hivi, yule msichana nitakayemwambia, tua mtungi wako na kuomba ninywe, naye akasema unywe, nami nitawanywesha na ngamia zako pia, basi huyu na awe ndiye uliyemchagulia mtumishi wako Isaka. Na kwa hayo nitajua ya kuwa umemfadhili bwana wangu. Ikawa kabla hajaisha kunena, tazama, Rebeka anatokea, binti wa Bethueli mwana wa Milka, mkewe Nahori ndugu wa Ibrahimu, naye ana mtungi begani pake. Naye yule msichana alikuwa mzuri sana uso wake, bikira, wala mwanamume hajamjua bado. Akashuka kisimani, akajaza mtungi wake, akapanda. Ndipo yule mtumishi akapiga mbio kwenda kumlaki, akasema, tafadhali unipe maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye akasema, unywe bwana wangu. Akafanya haraka, akatua mtungi wake mkononi mwake, akamnywesha. Hata alipokwisha kuwanywesha, akasema, na ngamia zako nitawatekea hata watakapokwisha kunywa. Akafanya haraka, akamwaga maji ya mtungi wake katika birika, akapiga mbio kisimani ateke. Akawatekea ngamia zake wote. Basi yule mtu akamkazia macho, akanyamaza ili ajue kwamba Yesu ameifanikisha safari yake ama sivyo. Ikawa ngamia walipokwisha kunywa, yule mtu akatwaa pete ya dhahabu, uzani wake ulikuwa nusu shekeli, na vikuku viwili kwa mikono yake, uzani wake ulikuwa shekeli 10 za dhahabu. Akasema, ubinti wa nani wewe? Tafadhali uniambie, je, iko nafasi katika nyumba ya baba yako tupate mahali pa kukaa kwa muda? Akasema, mimi ni binti wa Bethueli mwana wa Milka aliyemzalia Nahori. Tena akamwambia, kwetu kuna majani na malisho ya kutosha na mahali pa kukaa wageni. Yule mtu akainama akamsujudu Yesu, akasema, na atukuzwe Yesu muumba wa bwana wangu Ibrahimu, ambaye hakuacha rehema zake na kweli yake kwa bwana wangu. Yesu akaniongoza mimi nami njiani hata nyumba ya nduguze bwana wangu. Basi yule msichana akapiga mbio akawaambia watu wa nyumba ya mama yake mambo hayo. Na Rebeka alikuwa na kaka jina lake Labani. Labani akatoka mbio kumwendea yule mtu kisimani. Ikawa alipoiona ile pete na vikuku mikononi mwa nduguye, akasikia maneno ya Rebeka nduguye akisema, hivyo ndivyo alivyoniambia mtu huyo. Basi akamjia mtu yule, na tazama, amesimama karibu na ngamia kisimani. Akasema, karibu wewe uliyebarikiwa na Yesu, mbona unasimama nje? Kwa maana nimeweka nyumba tayari na nafasi kwa ngamia. Na mtu yule akaingia katika nyumba, akawafungua ngamia, naye akatoa majani ya malisho kwa ngamia na maji ya kuosha miguu yake na miguu ya watu waliokuwa pamoja naye. Akaandaliwa chakula, lakini akasema, sili mpaka niseme kwanza maneno yangu. Akamwambia, haya, sema. Akasema, mimi ni mtumwa wa Ibrahimu, na Yesu amembarikia sana bwana wangu, amekuwa mtu mkuu, amempa kondoo na ng'ombe na fedha na dhahabu na mtumwa na watumwa na wajakazi na ngamia na punda. Naye Sara mkewe bwana wangu akamzalia bwana wangu mwana wa kiume katika uzee wake, naye akampa yote aliyonayo. Kisha bwana wangu akaniapisha akisema, nisimtwalie mwanangu mke wa binti za Wakanaani ambao nakaa katika nchi yao, ila uende mpaka nyumbani mwa babangu na kwa jamaa zangu ukamtwalie mwanangu mke. Nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke atafuatana nami. Akaniambia, Yesu ambaye naenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja nawe, atafanikisha njia yako, nawe umtwalie mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya babangu. Ndipo utakapofunguliwa kiapo changu, hapo utakapofikiria jamaa zangu, nao wasipokupa msichana huyo, utafunguliwa kiapo changu. Nami nikaja leo kisimani, nikasema, E Yesu muumba wa bwana wangu Ibrahimu, ukinifanikisha sasa njia zangu niendayo mimi, tazama nimesimama karibu na kisima cha maji. Basi na iwe hivi, msichana ajaye kuteka maji, nitakaye nikamwambia, nipe na kuomba maji kidogo katika mtungi wako ninywe. Naye aniambia, unywe wewe na ngamia zako pia nitawatekea. Huyo na awe ndiye mke Yesu aliyemwekea mwana wa bwana wangu. Hata kabla sijaisha kusema moyoni mwangu, tazama, Rebeka akatokea na mtungi begani mwake, akashuka kisimani akateka. Nami nikamwambia, tafadhali nipe maji ninywe. Akafanya haraka, akatua mtungi wake chini, akanena, unywe na ngamia zako nitawanywesha pia. Basi nikanywa, akawanywesha na ngamia nao. Kisha nikamuuliza nikasema, ubinti wa nani wewe? Naye akasema, mimi ni binti Bethueli mwana wa Nahori, Milka aliyemzalia. Nami nikamtia hazani puani mwake na vikuku mikononi mwake. Nikainama nikamsujudia Yesu. Nikamtukuza Yesu muumba wa bwana wangu Ibrahimu, aliyeniongoza njiani nimtwalie mwana wa bwana wangu binti wa ndugu yake. Basi kama mnataka kumfanyia rehema na kweli bwana wangu, niambieni; kama sivyo niambieni, ili nigeuke upande wa kuume au upande wa kushoto. Ndipo Labani na Bethueli wakajibu wakasema, neno hili limetoka kwa Yesu, wala sisi hatuwezi kukuambia neno jema wala baya. Tazama, huyo Rebeka yuko mbele yako, umchukue uende zako, awe mke wa mwana wa bwana wako, kama alivyosema Yesu. Ikawa mtumishi wa Ibrahimu aliposikia maneno yao, akainama hata nchi mbele za Yesu. Kisha huyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu
Hiyo mtumishi akatoa vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu,
na mavazi akampa Rebeka,
na mavazi akampa Rebeka,
na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye pia.
na vitu vya thamani akampa nduguye na mamaye.
Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye,
Wakala wakanywa, yeye na watu waliokuwa pamoja naye,
nao wakakaa usiku.
nao wakakaa usiku.
Wakaondoka asubuhi, naye akasema, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Sikia, mtumishi in short alipokwenda kule na akampata yule binti Rebeka, na akakaribishwa nyumbani, na akasemekana aandaliwe chakula, akasema no, siwezi kula mpaka niseme yale yangu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu jamaa wa jamaa ya wateule, jamaa ambaye ni wa kabila la wateule ndiye kusema. Si Nahori watasema. Tuko pamoja? Sio ndugu zake Rebeka wataongea, si mama yake wataongea, si baba yake wataongea. No, mtumishi aliyetuma ndiye kusema. Na alipokubaliwa akaambiwa, basi hayo maneno umeyasema tosha, sisi hatuna la kuongeza, lililo zuri au baya. Fanya hivi, chukua Rebeka, penda naye. Patia Yesu sadaka ya makofi. Haleluya! Tuko pamoja. Ameruhusiwa kuchukua Rebeka. Yeye kwa moyo wake wa kupenda, mtumishi wa Ibrahim, moyo wake wa kupenda, ameitishwa mahari. Ameitishwa mahari. Na hivi vikao vinafanywa ndio mvulana na wazee waliokuja kwenu waitishwe mahari, vinaambatana na maandiko kweli? Vinaambatana na hiyo kanuni? Ameitishwa mahari, ameambiwa nini? Chukua we. Hii ni kwa watakatifu, hii ni kwa watu wa imani. Ameambiwa chukua we. Yeye kwa moyo wake wa kupenda akatoa dhahabu, akatoa manguo, akapeana vitu, akampatia ndugu yake Rebeka, vingine akampa Rebeka na mama yake Rebeka. Mtumishi wa Ibrahim kupenda kwake, hakuambiwa tupatie ng'ombe 3, sijui mbuzi 4, sijui nini. Ameambiwa hivyo? Ameambiwa chukua Rebeka we. Moyo wake kwa kupenda, kwa sababu ndiye kusema, akatoa dhahabu akapatiana, manguo akapeana, kipi akapeana, akampa mama yake, akampa ndugu yake. Yeye anachoamua moyoni mwake kupeana ndicho alichopeana, wala hakuambiwa umetoa kidogo ongeza. Aliambiwa hivyo?
Na hii biashara inayofanywa kwa mahari yatoka kwa nani? Hii bargaining, sina 50,000, naweza kupata 30. Itakuwa ni kama tunakupatia bure. Ongeza 15 basi. Hii biashara ni ya nani? Mwanamke anauzwa hauzwi huyu? Kinachonunuliwa ni kile ufanywa bargain. Mbona kuna bargain katika mahari zenu mlizotolewa? Mbona kuna bargain katika mahari zenu mlizokwenda kulipa? Wanaume, ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Wanawake, ninasema kweli ama si kweli? Mbona kuna bargain? Mbona kuna bargain hapo ndani? Kumaanisha uliuzwa, hukuolewa, uliuzwa. Na wewe ulinunua. Haukupewa, ulinunua. Na ukaambiwa huku kwetu huwa tunafanya vi? Huku kwetu msichana akiolewa anatolewa mbuzi 8 na ng'ombe 2, sijui na kitete cha pombe, sijui na soda grade ngapi. Huku kwetu kunafanywa hivi. Ni mila unafanya, si mila? Ni itikadi unafanya, si itikadi? Mashaka yakikufuata usilie, kwa sababu umewekwa katika sheria na sasa inakubidi utimize sheria, na unapotimiza sheria wewe ni mtumwa wa sheria, hivyo ni mwenye dhambi kwa sababu umeitimiza sheria ya watu wa kwao. Na wewe binti umetimiza sheria ya watu wa kwenu. Umemwambia mvulana basi mpaka ufanye hivyo kwa sababu huku kwetu basi tukiolewa huwa kunafanywa hivyo, lazima ufanye. Kwa hivyo na wewe umetimiza sheria ya kwenu, umetimiza itikadi ya kwenu, umetimiza mila ya kwenu. Hivyo umekuwa mtumwa wa mila na umekuwa mtumwa wa sheria. Hivyo sheria uliyoitimiza imekuingiza dhambini. Kuna sababu ya watu kutubu. Bado twendeni, bado hiyo ni by the way. Twende mbele, twende 29 mstari wa 15. Ilistahili uende na wale ulioenda nao, kwa sababu wewe ni mtakatifu, wewe ni mtu wa imani. Kama ni mwenye dhambi, kama ni mtaifa, sina vita na wewe. Fanyeni utaifa wenu, fanyeni vituko vyenu, maana mataifa ni wa vituko. Lakini hili ninalofundisha ni la watakatifu na wateule. Maana mataifa walizoea kubebana na mashaka, lakini ninalofundisha lataka kutakasa maisha ya watakatifu, lataka kuwaondolea lawama wateule wa Yesu, maana siku zimeisha na tumeandaliwa makao matakatifu mbinguni. Twende tukariri. Na Yesu anasema amekuja kulitwaa kanisa lisilokuwa na mawaa, lisilokuwa na kunyanzi, lisilokuwa na uchafu, lisilokuwa na doa, safi, takatifu. Hivyo mteule unapokwenda kuoa, sio wale unaenda kuoa kwao ndio kusema wakwambie kila wanataka. Wewe mteule ndiye kusema. Na kwa sababu hii, angalia vile ulimwengu, mataifa walitunyang'anya mamlaka, walitupokonya haki yetu ya uteule, walitupokonya haki yetu ya kusema, walitupokonya haki yetu ya kusimama. Ukienda wanaanza kukwambia huku kwetu. Ukifika mahali kama hapo, waambie full stop, mimi ndiyo kusema.
Ninaitanishwa na jina la aliye juu. Tena mtachukua kile nitakachoamua moyoni mwangu kupeana. Hamtaki? We, ikiwa mama ulikuwa umezaa visichana ati unasema sasa hapa ndio nimetega biashara, leo imeanguka kwa jina la Yesu. Biashara itagwa. Hivyo kama wewe ni mteule mama na wewe mzee, akifika kuolewa wewe ukiletewa 2000 pochukua na uwabariki waende. Wa! Ni kikali ajabu. Wa! Kwani utakatifu ni nini? Kwani imani ni nini? Kwani upendo ni nini? Kwani nuru ni nini? Kwani haki ni nini? Kwani tulikuwa tumekuja kwa biashara za watoto? Nani kapeana agizo kama hilo? Hata akija hizo 2000 ni nyingi. Akija na aseme sina kitu na tumependana na huyu, nataka unipe awe mke wangu. Una kitu kabisa basi nendeni. Hii ninasema ni ya watakatifu na wenye imani. Hii si ya mataifa. Wacheni kuona kana kwamba hili jambo ni gumu na ni zito. Hili jambo si gumu na si zito, linawezekana kwake yeye aaminie kwa jina la Yesu. Si zito. Ninasema sio zito kwa sababu je, kama hakukufanyia heshima ya kuja kwako na akwambia nimepata mvulana wa kunioa na atakuja, kama angeamua kwenda juu kwa juu na hukupewa chochote, ungechukua panga ukamfuata? Alafu kwa nini unataka kufanya unafiki? Kwa nini saa hii? Kwa sababu amekuja amekuambia nitakuletea mvulana, unataka kufanya unafiki? Kwa nini unataka kufanya unafiki? Saa ile amekufanyia heshima ya kwamba amepata mvulana wa kumuoa, nitamleta mama, baba nitamleta, sawa, ni sawa, mlete. Mbona unataka kumfanyia unafiki huyu mtoto? Angeenda juu kwa juu, kungekuwa na kosa gani? Kungekuwa na dhambi gani amefanya? Niambieni nyinyi dhambi atakayokuwa imeifanya ni gani, na mnipatie mfano wa maandiko.